Milioni 10 za mzuia Job. Ugumu wa beki wakati wa Yanga Dickson Job kushindwa kusaini mkataba mpya hadi sasa ni ishu ya mshahara anaotaka na sio dau la usajili kama ilivyokuwa awali. Mwanzoni ilisemekana Yanga walitaka kumpa beki huyo mkataba wa shilingi milioni 70 ili kusaini, lakini yeye akataka shilingi milioni 100 na hivyo jambo hilo kukwama kabla ya sasa kuibuka lingine. Ipo hivi, uongozi wa Yanga hautaki ajirudie ya Feisal Salum almaarufu kama Feitoto kwenye ishu ya maslahi, na sasa nyota huyo haichezei timu hiyo licha ya kuwa ni mchezaji wao halali. Job ambaye ameonyesha kiwango kikubwa tangu asajiliwe na miamba hiyo akitokea Mtibwa Sugar msimu wa 2021-22, mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu na amekuwa akizivutia timu nyingi zinazohitaji huduma yake. Hata hivyo, pamoja na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara kumwongezea mshahara kutoka kiasi cha shilingi milioni 4 hadi 6, nyota huyo ameweka ugumu na anataka ufikie milioni 10, jambo linaloleta ugumu kwa mabosi wa Yanga kuendelea kumshawishi kusalia ndani ya kikosi hicho. Habari kutoka kwa mmoja wa kiongozi wa timu hiyo zinasema Yanga haina shida na kumpa dau la usajili wa shilingi milioni 100 Job, ishu ni kwenye mshahara anaotaka wa milioni 10 ambao wanaona kila mzawa akiutaka kuna eneo anaweza kukwama. Na nukuu kilichozungumzwa, ugumu wa kumbakiza Job utakuwepo kwenye mshahara anaotaka na wana umoja wa kuambiana mishahara yao. Sasa kila mzawa akimaliza mkataba wake na akawa anataka pesa hizo, tutazitoa wapi? Ukizingatia pesa tunategemea kwa GSM, siku akiondoka itakuwaje? Ameongeza kwamba tunajua zipo timu zinazozungumza naye kuhusu kutaka huduma yake, ndio maana tukafanya jitihada ya kumuongezea angalau milioni 2 ili kufikia kiasi cha shilingi milioni 6 ili kumuoneshea tunathamini kiwango chake. Kuhusu wageni wanalipwa pesa nyingi, ukiona hawaonyeshi kiwango inatokea ni upepo mbaya kwao, kwa sababu tunapowachukua kwenye timu zao wanakuwa kwenye kiwango cha juu sana, tofauti na wengi wanavyodhani, amesema mtoa taarifa huyo. Hilo ni kama limempa alam kocha wa timu hiyo Nasreddine Nabi kuanza kumtumia Ibrahim Abdallah almaarufu kama Baka ili lolote litakalotokea mwishoni mwa msimu kikosi chake kiwe salama. Na nukuu kilichozungumzwa, kocha Nabi anajua kuyasoma mazingira ya wachezaji na hata kikosi chake kiyumbe. Mfano namna ambavyo anavyoliziba pengo la Feitoto kupitia kwa Mudathir Yahya. Ndio maana kwa sasa ameanza kumpa nafasi ya mara kwa mara Baka ili kikosi chake kisije kikayumba, amesema mtoa taarifa huyo. Ingawa Nabi mwenyewe aliwahi kufafanua sababu ya kumtumia Baka mechi dhidi ya US Monastir kwamba ilitokana na vimo virefu vya wapinzani wao na aliweza kucheza vizuri. Hata hivyo, chombo kimoja cha habari nchini kilimtafuta meneja wa beki huyo George Job ili azungumzie kuhusiana na mkataba wa mteja wake. Alifafanua hivi na nukuu maneno yake: mazungumzo kwa sasa yanaendelea vizuri, ingawa siwezi kufafanua sana hadi itakapofikia wakati sahihi, kila kitu kitakuwa wazi. Sitaki kutaja na timu anayoweza kwenda au vinginevyo, lakini nafikiria jambo zuri, tusubiri muda sahihi, amesema meneja huyo. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.